Hello, hello, habari za muda huu. I hope you are doing good. Leo bwana, katika kuadhimisha siku ya afya duniani, tuko hapa na Mr. Nyoni Mkata. Mr. Nyoni Mkata atajitambulisha mwenyewe, lakini kabla tujaenda kwa Mr. Nyoni Mkata, mimi hapa naitwa Pendo Stanley, na leo katika kusherehekea siku ya afya duniani, tuko hapa kujua hints tofauti tofauti, elimu ama knowledge on how TanzMED is working and how TanzMED is beneficial to everyone. As we go kwenye kauli mbiu ya mwaka huu tunasema Health for All, na kauli mbiu ya TanzMED pia wanasema kwamba afya kwa wote, which is going together. So karibu Mr. Nyoni.
Shukran sana Pendo.
Okay, tumefurahi sana wewe kuwepo hapa on this session, and please tell us about yourself a little bit.
Ya, kama ulivyonitambulisha, mi naitwa Mkata Nyoni, ni CEO wa TanzMED na nina furaha sana leo hii kuwa hapa, na mwaka huu ni mmoja wa mwaka ambao nina furaha kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni Health for All na pia kauli mbiu ya TanzMED ni afya kwa wote ambao ni the same. Kwa hiyo vitu vimekubaliana. Asante sana.
Kabisa, vimeshabiana, vimekuwa pamoja.
Yeah.
Okay. Hebu tupe a little bit history. Historia ndogo sana ambayo kwa nini neno la afya kwa wote lilikuja kama TanzMED, kama kauli mbiu ya TanzMED in general.
Ya, ni kwa sababu lengo kubwa la TanzMED ni kurahisisha upatikanaji wa taarifa, maarifa na nyenzo za afya kwa wananchi wote wa Tanzania na wana wa East Africa. Na ukiangalia imekuja afya kwa wote ni kwa sababu kuna jamii kubwa sana ilikuwa haina uwezo wa kupata taarifa au nyenzo za afya. Kwa hiyo tunaposema afya kwa wote, tunawafikishia afya kwa mtu wa mwisho kabisa kule, tunamrahisishia yeye kupata huduma za afya. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo sasa wa kuaccess health kwa kutumia TanzMED. Ndio maana tunasema afya kwa wote.
Kabisa kabisa, hivyo tumeichukua kauli mbiu ya mwaka huu tunaimiliki sisi TanzMED, which is a very great thing. Okay, moja kwa moja tuanze basi kupitia hiyo hiyo kauli mbiu. Je, tunapoadhimisha siku ya afya duniani, TanzMED inamrahisishaje upatikanaji na uelewa wa taarifa ya huduma kwa afya kwa mtu wa kawaida kabisa, kwa lugha rahisi zaidi?
Ya TanzMED kama tunavyoita ni healthcare super app. Maana yake tunamchukua mtu kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani TanzMED inamaliza ule mzunguko 360 katika afya. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuitumia TanzMED na ikamnufaisha katika nyanja tofauti tofauti. Na pia tunaposema afya kwa wote tunamaanisha unapata taarifa kiurahisi bila gharama kubwa. Na pia tunawafikia watu wanaotumia vifaa vyote, sababu TanzMED inapatikanika katika web, inapatikanika katika app na sasa hivi pia inapatikanika kwa wale wanaotumia hata featured phone, wana uwezo wa kuaccess TanzMED. Kwa hiyo ndio maana TanzMED tunamfikishia mlaji, na sio tu hivyo, hata kwa wale ambao hawana simu kabisa, TanzMED tunashirikiana na wadau mbalimbali, tunaenda nje ya ofisi kuweza kuwafikishia taarifa. Kwa hiyo hii tumechukua afya katika 360 yake. Kwa ndio maana tunasema TanzMED afya kwa wote.
Okay, that is very great. And sisi TanzMED tunafika kila kona, ili mradi Mtanzania au ambaye si Mtanzania aweze kupata urahisi wa kupata huduma za afya just kwenye simu yake ya mkononi. So hapo hapo kwenye kuisema kwamba afya kwa wote, we know kwamba TanzMED imefanya mapinduzi makubwa ya teknolojia. Sasa hivi tunaona kuna Amina AI kwenye application ya TanzMED. Tunaona kuna mapinduzi makubwa sana ya teknolojia yamefanyika kwenye afya ya akili and all the stuff. Sasa watu wanauliza huku mtaani, teknolojia ambayo imefanywa na TanzMED, it seems to be bigger than we expected kwa a startup like TanzMED in this ecosystem.
Nashukuru. Ya TanzMED, ukiangalia timu ya TanzMED, tuna timu ambayo very dynamic na timu ambayo yenye uwezo. Ukianzia kwetu sisi wote ambao hata mfano mimi personal mwenyewe nina degree mbili za teknolojia na uchumi. Tuna CEO wetu ana teknolojia ya biashara.
Tuna the CTO wetu ana degree mbili za computer science, na wote tumeishi sana Tanzania, tumeishi nje ya nchi, na hata ukiangalia staff wetu wote wa humu ndani wote wana uwezo mkubwa sana katika nini, teknolojia. Na TanzMED imejengwa katika misingi ya innovation. Maana yake sisi haturidhiki na tulichokuwa tunacho. Kwa hiyo tunabuni, tunakuwa tuna ubunifu na pia tuna collaborations na mataifa mengine, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunasema do not reinvent the wheel. Sio kila kitu lazima uanze wewe from the nini, from the scratch. Niliwahi kuona kuna makala moja ilikuwa inauliza ni jinsi gani WhatsApp ilikuwa inaweza kumanage SMS, hizi message tunazochatiana billions per day. Mbona, how did they manage that? Ni kwa sababu walikuwa sio kila kitu wanaanza from the nini, from scratch. Kwa hata sisi TanzMED tunajua katika SMS kuna kampuni fulani ni nzuri sana katika SMS, tunashirikiana nayo.
Wow.
Mfano mzuri tumeona delivery. Tanzania kulikuwa kuna changamoto kubwa delivery katika our products, tunashirikiana na nani?
Na Bolt.
Mfano na Bolt. Si huku nani tunashirikiana pengine na Infobip. Umeona? Kwa hiyo TanzMED vile our partner tumetengeneza wigo wa partners ambao wanajua au wapo vizuri katika vitu wanavyovifanya.
Okay, ndio maana tunaona kwamba kwenye application ya TanzMED there are so many things which is working and that is perfect kwamba ule mzunguko wa 360 wote tunaukamilisha. Kumbe ni namna hiyo. That is great. Okay. Hapo umezungumzia zaidi kuhusu teknolojia. Na teknolojia iliyofanywa na TanzMED it's very amazing. Sasa tuje kwenye hili swali letu la tatu linasema kwamba je, sisi tunatumia simu kila siku. Kila siku tunatumia simu, lakini watu wengi wanaotumia simu hatutumii kwa matumizi ya kuongeza skills, kuongeza knowledge, and kutusaidia kuturahisishia maisha yetu. TanzMED inamsaidiaje Mtanzania mwenye smartphone leo kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wake wa huduma, hasa huduma ya afya?
Ya, nashukuru. Kuna siku tuliwahi kutembelewa na watu tulivyokuwa tuna present Amina, our AI model, nani yetu ya AI ambayo inajibu na inashauri na inafanya. Alituuliza kuna tofauti gani kati ya TanzMED na Amina wenu pamoja na ChatGPT. Maanake mimi si nikatumie tu ChatGPT. Sasa moja ya kitu ambacho tulichomwambia ni kwamba TanzMED inakufahamu, inakuelewa kwa sababu sisi tunamaliza 360 ya afya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wengi wanaotumia simu za mkononi, simu za mkononi zinatengeneza taarifa nyingi sana ambazo wewe inaweza ikakusaidia kwa kiwango kikubwa katika afya yako. Mfano mzuri, sasa hivi tumezindua toleo letu la medical records katika TanzMED 7.
Yes, sure.
Yeah, sasa katika ndani ya medical records kuna sehemu ambayo ina count your steps, right?
Oh, yes.
Sasa inapo count zile steps zinaingia moja kwa moja, ambao ile sasa inakuwa ni sehemu mojawapo ya taarifa zako za nini, za afya. Sawa? Ndani ya TanzMED pana kijiwe, badala ya kutumia muda mwingi unauliza katika Instagram. Ukishamaliza katika Instagram, Instagram itakachofanya kikubwa ni kukuletea matangazo mengi, right?
Kweli.
Lakini ndani ya TanzMED sisi tutakuletea taarifa za afya zinazoendana na your nini, your experience ndani ya kijiwe chetu cha TanzMED. Kwa hiyo sisi ndani ya TanzMED tunawashauri sana watu watumie simu katika kutengeneza na kutafuta taarifa. Kutengeneza na kutafuta. Kutengeneza maana yake kile unachokifanya kwa kutumia simu yako kuna kitu unakitengeneza. Unatengeneza kitu kinachoitwa pattern, yani ile kama ndani yako wewe nini tunahitaji, tunatengeneza kama tabia, yani wewe unafanya kitu gani katika ile tabia, Amina wetu au vifaa vyetu vinajifunza. Kwa mfano kama nyinyi wadada, tuna tool moja nzuri sana ya menstrual, ya hedhi ndani ya TanzMED, na naweza nikasema kwa nani kabisa, confident kabisa, ndio tool ya Kitanzania inayotumika sana hapa Tanzania ya Kiswahili, mbona ambayo tunayo sisi ya hedhi.
Kabisa.
Sasa ile ndani unavyozidi kutumia unatengeneza taarifa nyingi sana. Kwa hiyo watu watumie simu zao katika kutengeneza taarifa na kutumia katika kuifahamu afya yao.
Okay, asante sana kwa hilo. Okay.
Let's move on. Hapa kuna swali ambalo nimeulizwa na mmoja kati ya mtumiaji wa TanzMED. Niliulizwa jana usiku, nilikuwa nafanya kidogo kama research, na akaniuliza kwamba is telemedicine trustful, hasa kwenye upande wa kuongea na daktari?
Mimi naweza nikasema sio tu trustful na pia ni moja ya kitu ambacho very efficient, yani ina ubora sana. Ni kwa sababu gani? Sababu telemedicine sisi tunachokifanya ni mawasiliano kati yako wewe na daktari, na kama nilivyosema mwanzoni, tunashirikiana na wadau ambao wapo tayari wana ni tunasema, kwa sababu kuna protocol zinazo manage telemedicine zote. Mojawapo inaitwa HIPAA ambayo ni the world standard. Kwa hiyo any communication ya afya lazima iwe under HIPAA compliant, right? Kwa hiyo
Yeah, watu wanasema kwamba mule ndani kwenye TanzMED application kuna Amina AI. Wanasema kwamba nikichati na Amina data zangu zinafutika, zinaenda wapi?
ya ndo hicho nilichokuwa naelezea, kwa sababu lazima zote kwanza ziwe HIPAA compliant. Kwa hiyo the telemedicine unapoongea wewe na daktari, taarifa zote zinakuwa encrypted na wewe na daktari, na baada ya hapo tumemaliza. The same to Amina, unapochat wewe na Amina, sisi hatuhifadhi kitu chochote, na ndio maana utakapomaliza kuongea na Amina, endapo labda utarudi tena, automatically unakuta imefanya nini, taarifa zako zimeondoka, sababu sisi hatuzihifadhi. Kwa hiyo you can trust telemedicine, na telemedicine unaweza ukafunguka zaidi kuliko hata ukiwa, kwa sababu kuna watu akienda kwa daktari, tulikuwa tunaongea na mtaalamu mmoja wa saikolojia akasema watu wana uwezo wa kufanya nini, wa kumwongopea mtaalamu mara hata mara tatu nne, umeona. Lakini kwenye telemedicine hakupo ama hakuna vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo hivi vitu vyote vipo very compliant, na ukiangalia hata mfano nchini kwetu pana sasa hivi pana mamlaka imeanzishwa inaitwa PDPC ambayo inalinda taarifa za watu ambao TanzMED tupo compliant. Na uzuri sana kama ambavyo nilivyosema, our COO ni mwanasheria ambao yeye pia ndo data controller. Kwa hiyo yeye sio tu anatuongoza kwamba TanzMED tuende hivi, bali pia yeye analinda, anasaidia katika sisi kulinda nini taarifa za nini za watu.
Yeah, Mr. Sam, shout out.
Umeona?
Tumefanya mapinduzi makubwa sana ya teknolojia. Je, TanzMED imejipangaje sasa kutumia TanzMED as a learning tool hata kwa wanafunzi ambao wanachipukia kwenye hii technology industry ama shuleni, shule za msingi na za sekondari, kwa ajili ya mwanafunzi kutumia TanzMED kwa ajili ya kujifunza zaidi kuhusu afya?
Ya, asante. Na ukiangalia TanzMED jinsi ilivyotengenezwa, kama nilivyosema, imemaliza kwamba kuna kutumia, kujifunza na kuendeleza. TanzMED ilipoanza mwanzoni kabisa, tulianza just as a blog ambao watu lengo lake kubwa lilikuwa watu waende wasome. Ninapoongea pana makala zaidi ya 600 zipo ndani ya TanzMED na zote hizi zimeandikwa kwa Kiswahili na zimeandikwa na madaktari bobevu au wataalamu wa afya bobevu. Kwa hiyo ndani ya TanzMED kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavipata. Sio tu hivyo, sasa hivi tupo katika mchakato wa mwisho kuja na our learning portal ambayo unakuwa una uwezo sasa, tunaita live streaming video. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda na ukaona kuna session utaziona za afya na unaweza ukastream moja kwa moja, na ambazo hizi sessions zitakuwa zina cover maeneo tofauti tofauti. Na sio tu hiyo, kwa mfano kama ukiingia katika kijiwe cha afya kwa wale mfano wa madaktari au wanafunzi wanaosomea udaktari au wanaosomea mambo ya afya, pana kijiwe chao tumewatengenezea cha research ambacho moja kwa moja unaweza kufanya. Na sio tu hiyo, TanzMED pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali. Mfano, TanzMED tunakuja sasa hivi na tool yetu mpya ambayo tunaita RPPG and RBCG monitoring tool ambayo inaweza kumonita mapigo ya moyo, wingi wa oxygen kwenye damu na vitu vingine vingi ambavyo vipo almost joto, BMI, stress. Kuna ule usemo unaosema Kuna watu waga wanazeeka alafu wanakuja kuwa vijana, Ushausikiaga?
Vijana.
Ehe, sasa sisi tuna tool ambayo inakuwezesha kupima vitu vyote hivyo. Sasa hii tool ambayo inatumia AI tulivyotaka kuja kuanza kuifundisha, kwa sababu kama tulivyosema TanzMED hatuchukui tu kitu tukakileta, tunaifundisha kwa kutumia taarifa za Watanzania. Kwa hiyo ili ile tool ikienda kupima blood pressure iwe sawasawa na zile curfew machine unazowekewa hapa, uhalisia uwe 100%. Si umenipata? Sasa ili tuweze kufanya vile, TanzMED tumeshirikiana sasa na chuo cha afya shirikishi cha Muhimbili, MUHAS, ambapo kuna mwanafunzi mmoja wapo anaitumia hii tool ambapo itakuwa ni kama one of the dissertation. Si umenipata? Ambapo hii sasa tunashirikiana hizi academic institution katika kudevelop research content ambayo institutional universities zitakuwa zinazitumia kwa ajili ya manufaa mengi zaidi. Kwa hiyo research yetu sisi itaweza kuja kutoa information nyingi sana katika nini? Katika jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo sio tu kwamba tunawapa watu kusoma, pia tunawapelekea content ambazo zitawasaidia katika maendeleo mengi ya nchi.
Yeah, that is very good. Hapo ndo tunapokuja kumaanisha kwamba TanzMED is a super app. Yaani kila kitu unachohitaji kwenye afya, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mtu wa kawaida ama mwalimu, unaweza ukajifunza kupitia TanzMED application in a very huge way. Sasa kwa mtu ambaye, tumalizie kwamba kwa mtu ambaye hana TanzMED leo, je, ni hatua gani chache muhimu ambazo anaweza kuzichukua kwa ajili ya kupata hayo ulioyaelezea leo?
Hatua ya kwanza ambayo ni ya lazima, unatakiwa upakue TanzMED. Na unapakuaje? Unatakiwa kwa kutumia, kama wewe unatumia simu Android au simu ya iPhone iOS, unakwenda katika store yako unaandika tu TanzMED. Ukiandika tu TanzMED sasa hivi tayari ishakuwa very famous katika mitandao yote hiyo. Ukiandika tu TanzMED pale utakuta unaletewa sio TanzMED, sio TanzMED afya kiganjani, unaichagua. Ukishaichagua then utaiona hapa inaitwa TanzMED afya kiganjani, then utainstall. Na baada ya kuinstall tumerahisisha sana sasa hivi kuingia. Unahitaji tu kitu kimoja, namba yako ya simu. Utaingiza tu namba yako ya simu, utatumiwa kitu kinaitwa OTP au password ya mara moja, then utaingiza, you are done. Tayari unatumia TanzMED. Na kutumia TanzMED yani haina gharama, hautakiwi kulipia chochote, la kwa zile huduma ambazo za kulipia, lakini matumizi ya kawaida ni free kabisa. Kwa ukishaingia then unaanza kufurahia kuonana na madaktari. Sasa hivi ndani ya TanzMED tuna madaktari zaidi ya 358. Tuna hospitali zaidi ya 50 ambazo zipo mule, unaweza ukabook appointment na TanzMED. Tuna kijiwe chenye makala zaidi ya 30,000 ambazo zipo, watu majadiliano, watu wanajadiliana. Na TanzMED pia unaweza kumanage hedhi yako. Wanawake zaidi ya 25,000 wanatumia TanzMED kumanage hedhi zao. Kuna ujauzito upo, wadada ambao labda wana slim, unaweza ukatumia TanzMED kumanage kujua uzito wako unaendana na wewe na vitu vingine vingi ambavyo vipo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya TanzMED. Bila kusahau una uwezo wa kununua bidhaa nyingi sana za afya ndani ya TanzMED. Na tulivyogusia mwanzoni, hizi bidhaa tumeshirikiana na Bolt, kwa hiyo utaletewa mpaka nyumbani kwa kutumia Bolt na kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo hii inamaanisha sio tu mtumiaji, hata wauzaji. Mfano mtu ana famasi yake, mtu ana duka lake la urembo, mtu ana duka lake la virutubisho. Hivi vyote una uwezo wa kuviuza ndani ya TanzMED na ukafikia watu wengi sana. Ukiangalia katika Play Store watu zaidi ya watu 100,000 wamedownload TanzMED. Ya, kwa hiyo maana yake unaenda sehemu ambayo ndio kijiwe cha afya Tanzania. Hakuna sehemu nyingine kama hii Tanzania.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo ya mambo mengi sana ambayo TanzMED tunayofanya.
Ni kweli kabisa. Sasa nafikiri umeona zaidi jinsi tunavyosema kwamba TanzMED afya kwa wote, na kauli mbiu ya mwaka huu inamesema afya kwa wote. Sisi TanzMED tuko hapo kindakindaki. Sasa neno la mwisho, we are very excited about TanzMED 7. What is inside? Au tusubiri tu launch?
Ya, tusubiri launch, lakini TanzMED 7 inachokifanya tu kitu kimoja. TanzMED 7 tunakuja kubadilisha Jinsi watu wanavyotumia app katika kupata taarifa. Kwa hiyo TanzMED 7 ukitenganisha na TanzMED iliyopita, kikubwa sana tunachokifanya ni tunaita personalization. Yaani wewe Pendo utakachokiona, atakachokiona labda CEO, atakachokiona mimi, atakachokiona nani Juma, vitu tofauti. Kwa kulingana, kwa tunaleta application ambayo inakufahamu, inaendana na wewe, na application ambayo ni rahisi.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi, unajua being a super app, hii kuwa super app, hii ni faida na ni hasara.
Ni kweli.
Faida kwamba mtu anapata vitu vingi sana kwa pamoja, lakini hasara kwamba ni rahisi sana kumchanganya mtu. Kwa hiyo TanzMED 7 inakuja kujibu hii kwamba ni rahisi kumchanganya mtu. Tunataka turahisishe. Sasa tunarahisisha vipi? Ndio TanzMED 7 inakuja. Na hata sasa hivi tumeshatoa TanzMED, tunaita nini, pre-release. Kabla TanzMED 7 kuna toleo la nyuma ambapo hili toleo ambalo sasa hivi lipo lililotoka juzi, hii ndio inakuja kuandaa matokeo ya TanzMED 7 ambayo mwisho wa mwezi wa 4 ambayo itakuwa hewani mwezi huu. Tunapata partnership kubwa sababu hata toleo la kwanza kabisa la TanzMED lilizinduliwa COSTECH na mkurugenzi wa COSTECH ya, na tunashirikiana na Wizara ya Afya. Tunacho kibali cha kutambulika rasmi na Wizara ya Afya ambayo yote ipo, na pia tunafanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hata juzi tulikuwa huko ambapo kumezinduliwa kwa mara ya kwanza wanaita Digital Health Conference ambayo kwa mara ya kwanza inakutanisha wadau mbalimbali wa digital health.
Conference, yeah.
TanzMED tulipokea utambulisho, ukaribisho rasmi kutoka Wizara ya Afya Zanzibar.
Wow.
Sasa hii yote inaonesha jinsi gani wadau wanavyothamini na tunavyoweza kushirikiana na wadau mbalimbali. Na hata mwaka huu tutakuwa pia katika exhibition ya Tanzania Health Summit, pia tutakuwa katika exhibition ya Tanzania Rehab Summit, zote hizi za afya.
Yes, November.
Kwa hiyo TanzMED tupo kila sehemu, hatuishi peke yetu, tunaishi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tupo karibu sana na mtu yote ambaye ana chochote, karibu sana tushirikiane TanzMED.
Asante sana. Tukisema afya kwa wote tunamaanisha sisi pamoja na nyinyi, na sisi hatuwezi kuwa hapa bila watu wote, wadau pamoja na partners wote wa TanzMED tunawashukuru sana, and then you are very welcome to join us tukamilishe hii mzunguko wote wa 360 na tuweze kuhakikisha afya anapata kila mtu kwa urahisi zaidi. So thank you so much for joining in this session, na tumaini watu wamefahamu zaidi na kuadhimisha siku hii ya afya duniani. Tunakwambia tu kwa urahisi wa afya yako, jaribu TanzMED application. Itakusaidia kupata huduma za kiafya kwa urahisi zaidi hata ukiwa nyumbani kwako. Thank you so much, Mr. Nyonyi.
Asante sana Pendo.
Thank you.